Kiongozi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Hajji anadaiwa kuhitilafiana na kesi ya Solai. Hajji anadaiwa kuwahujumu viongozi wa serikali pamoja na serikali ya kaunti ya Nakuru kuhusika pakubwa kujaribu kuathiri matokeo ya kesi ya bwawa la Patel.
Kwa mujibu wa kiongozi huyu wa mashtaka Noordin Hajji, utawala wa kimkoa pamoja na serikali ya kaunti walihusika pakubwa kuwashurutisha mashahidi wakuu wa kesi ya bwawa la Patel, ambapo zaidi ya watu 40 walipoteza maisha yao. Haya yalijiri kufuatia kesi iliyofanyika katika mahakama ya Naivasha, ambapo Hajji alitaka kesi kuhamishwa kutoka Naivasha hadi Nairobi kwa madai ya kuwa na hitilafu. Kwa mujibu wa wakili wa serikali Alexander Muteti, walipokea nyaraka za barua za vitisho kutoka kwa mashahidi. Muteti alimwambia Jaji Richard Mwongo kuwa itakuwa hatua nzuri ya kuwalinda mashahidi.
And my Lord, these representations informed the DPP's decision to move this court to have the matter moved for trial in another jurisdiction. My Lord, simply put, the witnesses have lost faith in the public officials within the area who are supposed to protect them. Witnesses have given information, as you will glean from the affidavit, to the effect that there have been interference that is likely to compromise the justice of the case.
Hata hivyo, mwanasheria Tom Ojienda alisema hatua ya Hajji ya kuhamisha kesi hiyo ni kutokana na kukosa ushahidi wa kutosha.
That they will either not achieve fair trial or impartiality, nor have they shown the court, my lord, that there is specific proof or evidence attached to any of the grounds sworn in Shegu's affidavit.
Are filed and referred to the nearest court where the offense was committed. In this case, the offense arose at Solai and the nearest court was the Nakuru Law Court.
Jaji atatoa uamuzi tarehe 2 mwezi Oktoba. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.